Tunamwona Sauli anakataliwa na Mungu. Baada ya Sauli kukataliwa na Mungu, tunamwona Samueli anaanza kumlilia Sauli, akimlilia Sauli akifikiri kwamba Mungu anaweza akabadilisha mtazamo wake. Ninaipenda hii, lakini pia inaniumiza. Wako watu wengi wanafikiri kwamba kwa huruma zao wanaweza kumbadilisha Mungu. Wako watu wanafikiri kwamba kwa madhaifu yao wanaweza kumbadilisha Mungu. Sikiliza, Mungu hawezi ukambadilisha. Kila alichokipanga Mungu lazima kinafanyika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nisikilize, wako watu wamebeba madhaifu. Unamwambia mbona hujaenda ibadani? Anakwambia mama, Mungu na yeye anajua shida nilizo nazo. Nataka nikueleze, shida zako haziwezi kubadilisha mpango wa Mungu. Hata kama watu watakuhurumia, lakini Mungu anataka ufanye kile yeye anachotaka ukifanye. Biblia inaeleza Sauli nani Samuel akamlilia Sauli. Tena wakati anamlilia Sauli, anahitaji Sauli aendelee kuwa mfalme ndani ya taifa la Israeli. Lakini Biblia inasema majibu ya Mungu yanakuja kwa Samueli. Mungu anamwambia Samueli, lini utaendelea kumlilia Sauli? Maana Sauli nimemkataa, asiwe mfalme tena ndani ya taifa la Israeli. Haleluya! Mungu anasema nimemkataa. Utamlilia mpaka lini? Kwanza Mungu anaposikia yale maombi ya Samuel anasema ndiyo, wewe ni mtumishi wangu, lakini siwezi nikakubaliana na kile unachoniambia, maana sikitaki na sikipendi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninawahurumia wapendwa wengi. Unampita amekaa nyumbani, mwe anasugua mguu, hataki kwenda kanisani, na anakuambia kwamba nendeni mkaniombeyeko mama, yaani nenda mkaniombe. Yaani hayo maombi Mungu hayasikii. Wala ukienda kumwombea mtu wa jinsi unajisumbua bure, maana Mungu alichokipanga mwanadamu hawezi kukibadilisha. Mungu amesema ni ibada, ni ibada. Mungu amesema tukusanyike, tukusanyike. Mungu amesema ni maombi, ni maombi. Wala shughuli zako haziwezi kumshawishi Mungu ya kwamba Mungu amekuhesabia haki kwa kujaenda kwenye maombi. Hapana. Chochote kile Mungu anachokifanya, lazima ukifanye kwa uaminifu. Usipokifanya, Mungu, Biblia inasema Mungu awe radhi na mtu wa aina gani? Haya, ni wewe umesema, sio mimi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Biblia inasema tena, wakati akiendelea kuomba akimlilia Sauli, Bwana anamwambia nini huyu Samueli? Anamwambia hivi, kwa sababu sasa wewe umechukua nafasi ya kumlilia Sauli ili aendelee kuwa mfalme, sasa nimemkataa. Wewe mwenyewe sasa unayemlilia, chukua chupa la mafuta, nenda katika familia ya nyumba ya Yese, nitakwambia utakayempaka mafuta ili awe tena mfalme wa Israeli, maana huyu Sauli mimi nimemkataa. Haleluya! Anasemaje?